Gamondi, boli litapigwa sana Yanga. Kocha mpya Yanga, boli litapigwa la maana. Bwana kocha mkuu wa Yanga Miguel Angel Gamondi amesema msimu ujao boli litatembea sana na mafanikio makubwa walioyapata Yanga msimu uliopita ndiyo yaliyomvutia kuungana na timu hiyo kwa sababu yeye ni muumini wa mafanikio. Lakini kocha huyo Miguel Gamondi, raia wa Argentina, amekiri kiroho safi kwamba ana kazi kubwa ya kufanya ili kuvuka mafanikio ya kocha Nasreddine Nabi. Gamondi ambaye aliwasili nchini usiku wa Julai 7, 2023 alisema na nukuu, "Natarajia kuwa na timu nzuri na bora. Napenda kuwa na wachezaji ambao ni waumini wa kucheza mpira. Natamani kuona timu yangu inacheza mpira mzuri kuanzia nyuma na kwenda mbele, soka la kuchangamka, alisema kocha huyo. Gamondi alisema anafahamu anatazama na kila mwanasoka kuona atafanya nini ndani ya Yanga, hivyo ana kila sababu ya kukaa na kwa wachezaji wake mapema. Kocha huyo alisema kuwa ameutaka uongozi kuwarudisha wachezaji kambini mapema ili aweze kupata muda wa kuanza kuwazoea. Na nukuu, "Bado sijapata nafasi ya kukaa na wachezaji, lakini nimeomba nafasi hiyo ili kuweza kuanza kambi mapema. Mimi ni mgeni kikosini, nahitaji kuona ubora wa kila mchezaji ili nifahamu nafanya kazi na watu wa aina gani, alisema. Engineer Hersi, rais wa Yanga, amefunguka yafuatayo. Baada ya kutimiza mwaka mmoja tangu apewe nafasi ya kuiongoza Yanga, Rais Hersi Said amesema umekuwa mwaka wake bora ndani ya timu hiyo, huku hiyo sasa anakaribia ana kibarua kigumu miaka mitatu iliyobaki, lakini amesisitiza mashabiki wasitishike na usajili zinazofanywa na klabu pinzani. Hersi alisema anatambua ushindani mkubwa msimu ujao na habweteki, kwani wamefanya usajili mzuri. Namnukuu Engineer Hersi, "Naona watu wanaposti sajili zao na kutamba mitandaoni, wana Yanga wasitishike, kwani wanayoyafanya walishayafanya na watayafanya kwa sababu wamesajili na wana imani kuwa usajili waliofanya. Kwa namna tulivyopata mafanikio Yanga kwenye mashindano ya ndani na kimataifa msimu huu, tunahitaji jitihada zaidi ili kuvuka hatua hiyo na kufikia huko tunakohitaji uwekezaji wa maana kwenye usajili, alisema mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na wa SportPesa Abbas Tarimba, ambaye amewatoa hofu wana Yanga kuwa watarajie furaha zaidi msimu ujao kutokana na usajili mkubwa uliofanywa.